Sura ya pili utamjua Yesu ni nani.
Igice ca kabiri uza kumenya Yesu ninde.
Ezekieli sura ya kwanza
Ezekiyeli igice ca mbere
usome hapo, utamjua Yesu ni nani.
usomaho umenye Yesu ninde.
Ni anaitwa Yesu Kristo hapa duniani.
Yitwa Yesu Kristo aha ku isi, mw'ijuru nta zina rya Yesu Kristo.
Mbinguni jina la Yesu Kristo halipo, ni kumbukumbu tu, lakini hapa duniani ndio jina tulilopewa, na makusudi ya kulipewa ni kwa ajili ya ukombozi.
Ni icibutso, ariko ngaha ku isi niryo zina twahawe, n'intumbero yo kurihabwa ni kubw'agakiza.
Sijui kama unaelewa hicho kitu.
Sinzi ko mutahura, kugira ngo dukizwe kuri ryo, ni izina kugira ngo turonke agakiza,
Ni ili tuokolewe kwalo, ni jina la kusababisha si tupate wokovu. Haleluya! Lakini sio jina la kwenda nalo mbinguni,
ariko si izina ryo kujana mu ijuru, ni izina ryo guhabwa agakiza.
ni jina la kupata wokovu. Ndio maana tumewaambia ibada ya asubuhi ya kwamba Mkristo, kuitwa Mkristo sio tija.
Niyo mpamvu twababwiye mu gatondo yuko umukristo, kwita umukristo ntabwo ari ikibazo.
Tuko pamoja.
Ego, ntabwo mfatanye n'izina ngo ndi umukristo, umukristo.
Kwa hiyo sishikamani na jina, mimi niko Mkristo, mko Mkristo. Wako wengi mapasta wanaitwa Wakristo wameenda kuzimu na Biblia zao, wengi tu.
Hariho benshi abapasiteri bitwa abakristo bagiye mu kuzimu na Bibiliya zabo, benshi cyane.
Wako wachawi wengi, anafanya uchawi akiwa na vitabu hapo, ana Biblia, ana Koran.
Hariho abarozi benshi akora uburozi afise za Bibiliya ngaho, afise Bibiliya, afise Korani.
Ukija wewe unasema mimi ni Muislamu, kwa hiyo anafanya ya kufanya kupitia Koran.
Uje ngaho ati ndi umuyisilamu, kubw'ivyo akora ibikora biciye Korani.
Ukija uko Mkristo anatumia Biblia, wewe unafikiri Mkristo Mkristo, ndiyo ni Mkristo, lakini wewe na mimi, jina Kristo au kuitwa Mkristo ni aina ya kufungua mlango, alafu tuingie tupewe jina lingine, wana wa Mungu.
Uri umukristo akoresha Bibiliya, ati ni umukristo, ni umukristo, nivyo ni umukristo, ariko wewe na jewe izina cyangwa kwitwa umukristo n'uburyo bwo umuryango hama twinjire duhabwe irindi zina, abana b'Imana.
Yesu alikuja atugeuze kuwa wana wa Mungu, hakuja ili atufanye kuwa Wakristo.
Yesu yaje aduhindure kuba abana b'Imana, ntiyaje kugira ngo tube abakristo umviriza bene data.
Sikia hilo kitu. Kulingana na hilo jina la Ukristo ndio tasababisha wengi wanamtukanisha Yesu.
Bivanye n'izina ry'ubukristo niho benshi baratukisha Yesu.
Kama Ukristo ndio hivyo, basi na mimi nitaingia, hata kama siitwi Mkristo, na mimi nitaingia.
Niba umukristo ari uko, oya, na jewe ndinjira mw'ijuru, naho nokwitwa umukristo nanje nzokwinjira mw'ijuru.
Tabia zinasababisha watu wanashindwa kuja kwa Yesu, kwa sababu kama Ukristo ni hivi, na mimi naamua, hakuna shida.
Ingeso zituma abantu bananirwa kwinjira kwa Yesu. Kubera bati niba umukristo nuko naje ndahisemo, nta kibazo.
Ndio maana utamwona Mkristo lakini anavaa masheni, anaitwa Mkristo amevaa mahereni, anaitwa Mkristo amevaa mabangili, anaitwa Mkristo ni mwanamke anavaa suruali.
Niyo mpamvu usanga umukristo ariko yambaye amashenete, aba umukristo yambaye amahereni, umukristo yambaye ibikomo, umukobwa ariko yambaye amapantaro, bati nta ngorane, ni ibisanzwe, ni ibisanzwe.
Hiyo sio shida, ni kawaida, ni vitu vya kawaida. Utamwona Mkristo yuko na manywele ya ajabu ajabu, madrede si madrede, unajiuliza amesuka hakusuka, modeli za kishetani shetani, lakini ana jina la Mkristo.
Ugasanga umukristo afise imishatsi itandukanye, amadrede si midrede, mbega yasutse canke ntiyasutse, uburyo bw'ishetani, ariko afise izina ry'Kristo.
Kwa hiyo hiyo sio shida, lakini kuwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ndio Yesu alikuja ili atupe hilo.
Kubw'ivyo ivyo nta ngorane, ariko kuba umwana w'Imana, kuba umwana w'Imana niho Yesu yaje kugira ngo aduhe ico.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya 12, eti wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Niyo mpamvu usomye Yohana igice ca mbere umurongo wa 12, bose bamwakiriye, bose bamwakiriye yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana.
Ndio chenye alikuja kutupa, sio jina la Ukristo.
Nico yaje gukora, nico yaje kuduha, si izina ry'ubukristo.
Kwa sababu ule mwizi msalabani wale alikuwa hajawa hata Mkristo, alimwamini Yesu.
Kuko rya musuma k'umusaraba yari umukristo, yizeye Kristo, aravuga ati uno munsi uko uri na jewe muri paradiso.
Yesu akamwambia leo hii utakuwa na mimi paradiso. Maana Wakristo unakuta mtu ni Mkristo lakini tapeli, Mkristo lakini mwizi, Mkristo lakini mnyang'anyi, Mkristo lakini ana mambo ya ajabu, lakini ana jina la Ukristo.
Kuko usanga abakristo ni igisuma, umubeshi, anyagwa, afise ibintu bitangaje, ariko afise izina ry'ubukristo.
Kwa hiyo jina la Ukristo sikutishi.
Izina ry'ubukristo ntirigukange.
Tazama, je, amebadilika?
Raba mbega yarahindutse, ni umwana w'Imana, kuko abana b'Imana abo nibo batandukanye.
Ni mwana wa Mungu? Maana wana wa Mungu hao tu ndio tofauti. Hautamgeuza, hautambadilisha, hautamtoa mahali, anabaki vile vile mwana wa Mungu.
Ntabwo uzomuhindura, ntabwo uzomuhindura, ntabwo uzomukura ahantu, aguma kurya nyene umwana w'Imana.
Akitaka kufanya kitu anamuuliza baba yake, maana ni mwana wa Mungu.
Agomba gukora ikintu abaza se wiwe, kuko ni umwana w'Imana.
Mwana wa Mungu hawezi kufanya kitu bila kumuuliza baba yake, lazima amuulize baba.
Umwana w'Imana ntakora ikintu atabaje se wiwe, ni ngombwa abaza se.
Baba, unakubaliana na hii?
Data, wemenya niki?
Anasema ndiyo mwanangu.
Avuga ati yego.
Kama baba hakubali, hafanyi.
Atemeye ko akora ntakora.
Fanya ujuavyo, hatofanya, kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Kora ibyo ukora byose ntabyakora, kuko ni umwana w'Imana.
Uko mtoto wa nani wewe?
Uri umwana wande wewe?
Buyenzi kuna watoto walikuwa wanazaliwa kwa wake wa nje wanaitwa sema mtoto wa haramu.
Arabana aha, arabana bavye hanze cyangwa n'abana b'inda y'inyendaro, ngo binyendaro
Mtoto wa haramu huyo. Kama mimi sana juu ya mambo yangu, wanakuwa mtoto wa haramu huyo.
jewe kubera ibintu byanje bati ikinyendaro ico,
Huyu ni nani? Si yule sana mtoto wa haramu yule.
ico si kinyendaro ico.
Tuko Pamoja kwa sababu ya matendo.
Murabyumva? Kubera ibikorwa.
Kwa hiyo ili uitwe mwana wa Mungu ni matendo yako yanayodhihirisha hakika huyu ni mtoto wa Mungu.
Kubw'ibyo, kugira ngo witwe umwana w'Imana, ni ibikorwa byawe bigaragara kuko uyu ni umwana w'Imana uhoraho.
Haleluya!
Amen.
Ndio anaonyesha hakika huyu ni mtoto wa Mungu.
Niyo bigaragaza ngo uyu ni umwana w'Imana.
Ili uwe mtoto wa Mungu lazima uwe na viashiria vya kuonyesha huyu ni wake kweli, na yeye anakujisifia, anasema huyu ni mwanangu.
Kugira ngo ube umwana w'Imana ni ngombwa ube n'ibigaragara bigaragaza yuko uyu ni uw'Imana koko, nawe akakwiratira bati uyu ni mwananje.
Bwana Yesu.
Yesu.
Biblia inasema eti manabii walitafuta kujua nyakati zake, haikuwezekana.
Bibiliya iravuga ati abavugishwa bashatse kumenya igihe ciwe ariko ntibyashobotse.
Walitoa unabii ya kwamba Mungu atakuja duniani, ataishi na watu, wakataka wabione kiroho.
Batanze ubuvugishwa yuko Imana izoza mu isi, azobana n'abantu, bakagomba ko babibona mu mpwemu, bizomera gute?
Sasa itakuwaje? Lakini haikuwa yao, ni ya wakati wako na wangu.
Ariko sinivyari byabo, abari igihe cawe na jewe.
Na wako manabii ambao walitaka hii yenye wewe, hii nyakati wewe unaishi,
Hari abavugishwa bagomba kubona ibihe wowe ubayemwo,
hivi unaishi, walitamani na wao kuona itakuwaje.
bifuje kubiraba, bizomera gute?
Hao wanaoitwa waumini
Aba bitwa ko ari abarokore bazi bameze gute?
watakuwaje? Watakuwa na ushindi gani katikati ya majini na mizimu, katikati ya watu nusu mtu nusu jini?
Bazi bafise kunesha gute? Intsinzi imeze gute hagati y'amajini n'imizimu, hagati y'abantu igice jini bati umuntu bazi bazobaho gute?
Wataishije? Watashindaje?
Bazonesha gute?
Wakatafuta kujua,
Bararondera kumenya, ntibyashobotse kubera ntibyari byabo.
haikuwezekana kwa sababu hayakuwa yao.